Mimi kwa majina naitwa Edgar Gerard Gama, ni mwanachama wa Yanga. Tumekusanyika hapa leo pamoja na wanachama wenzangu na mashabiki kama mnavyoona. Tuko hapa, hii ni Yanga mkoa.
Bado kidogo.
Tuko hapa kwa ajili ya kutoa tamko au kuisemea sisi kama Yanga mkoa. Tunalaani kwanza kitendo cha TFF cha kuweza kwanza kwa kuipendelea nini? Kuipendelea Simba. Matukio mengi sana yanafanywa na TFF mengi. Kwa mfano labda kipindi kile timu yetu ya Yanga ilitoka Uarabuni, ilipofika hapa baada ya kupata mapumziko labda ya siku tatu hapo endelea na michezo, lakini TFF na kamati yake na bodi ya mpira Tanzania walilazimisha Yanga iende kacheze Mwanza. Kufika Mwanza yote kwa yote, lakini Yanga kama Yanga walifanya mambo yao, wakacheza mpira na tukapata ushindi kule. Haikutosha, mechi nyingine ilifanyika Kagera. Kule Kagera Simba kama Simba walienda kucheza kule, lakini wachezaji, nakumbuka wachezaji watatu walikuwa na mafua tu, lakini TFF iliahirisha ule mpira kwa madai kwamba eti wachezaji wanaumwa mafua. Mafua nini? Kwani timu kama Simba si ni taasisi? Kwani wana wachezaji watatu tu? Sio na wachezaji wengi. Lakini iliahirishwa. Haya, tusitoshe Afrika Kusini kule Simba walienda kucheza kule, matokeo yake Simba wakachoma uwanja hadharani na tuliona, hakuna mtu asiona lile tukio. Matokeo yake TFF hakutamka tamko lolote, isipokuwa tu sasa FIFA kama FIFA walitoa adhabu kwa klabu ya Simba. Na kama mnakumbuka nyinyi waandishi wa habari, walitozwa Simba milioni 22, kama mnakumbukumbu hizo, kama mnazo kumbukumbu hizo nyinyi waandishi wa habari.
Ya Mbungu ni shabiki wa Yanga, Yanga lialia, Yanga kindakindaki, kutoka tawi la mkoa wa Ruvuma. Nikiwa kama shabiki wa Yanga, sijapendezewa na vitendo vilivyofanywa na TFF pamoja na bodi ya ligi kwa kitendo walichotufanyia cha kuahirisha mechi ya tarehe 8 dhidi ya Yanga na Simba Sports Club. Kile kitendo kwa kweli kimetuumiza. Tupo watu ambao tulisafiri kutoka mikoani kuelekea Benjamin Mkapa na hatimaye tukiwa uwanjani tunakuja kupewa taarifa za kwamba mechi imeahirishwa. Kile kitendo kilituumiza sana na bado kinaendelea kutuumiza. Tunaomba TFF, kama mmeshindwa kuongoza ligi za Tanzania bara, basi mjiuzuru, maana mnatuumiza mashabiki na pia mnawaumiza wachezaji na viongozi wa klabu ya Yanga. Asanteni.
Majina naitwa Bwana Samson Nicodemus Moyo, ni mzee wa Yanga mkoa wa Ruvuma. Lengo la mkusanyiko huu wa leo ni kuliishi tamko la uongozi mkuu wa Da Yanga African Taifa kwamba sisi Yanga hatutacheza tena dabi ya msimu huu 2024 na 25. Dabi ilishaisha tarehe 8 mwezi wa 3. Kwa hivi sisi tumekusanyika hapa kuunga mkono tamko la viongozi wetu kwamba dabi haitachezwa, na hao TFF na bodi ya ligi kwa heshima na taazima tunaomba wajiuzuru ili kuweza kuleta amani kwenye soka letu la Tanzania. Haya ndio makusudio ya wanachama na wapenzi wa Yanga na wazee wa mkoa wa Ruvuma wa Yanga da African kukusanyika mahali hapo. Asanteni.
Kama bodi ya ligi itaamua kwamba wajiuzuru, wakiamua kutoka, je, mtakubali kwamba kuipeleka timu kwenda kucheza?
Maamuzi ya kupeleka timu yatatokana na kesi yetu tuliyopeleka kasi. Majibu yatakayotoka Kama itatuamuru CAS tucheze, tutacheza. Kama haitatuamuru tuko tayari kushuka daraja tukacheza daraja la kwanza, lakini mwaka huu dabi tena ya Yanga na Simba haichezi. Kama wazee wa mkoa wa Ruvuma tunasema haichezi, na wao TFF tunawapa kabisa onyo wasitutanie, hatutacheza hiyo dabi.
Kuna swali lingine?